Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Mwijaku ameandika hivi: TBT 2021, moja kati ya changamoto nilipitia ni ajali ya gari ambayo haitoki kichwani mwangu, ila Mungu muumba aliweza kunifanya niwe hai hadi leo. Wewe Mwenyezi Mungu muumba wa ajabu, unaifanya kila siku ya maisha yangu kuwa nzuri sana. Bila upendo wako wa kimungu na baraka, mimi si chochote. Akaendelea kwa kusema kwamba na hakuna chochote kinachoweza kunitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu wangu, siwezi kukushukuru cha kutosha kwa kunileta maisha haya ya mimi baada ya ajali hii mbaya 2021, ambaye sio bilionea, lakini umenibariki na maisha, afya njema na furaha ya amani ya akili. Zawadi hizi ni za thamani zaidi kuliko pesa na hazina za ulimwengu. Nashukuru kwa binti yangu mrembo na furaha nilionayo moyoni mwangu idumu milele katika nafsi yangu, na naomba niishi maisha yaliyo ndani ya kusudi lako Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu wangu kwa kunitoa kwenye ajali niliyopitia mkoa wa Dodoma 2021. Kuna kitu umenifunza kuwa marafiki na watu wema bado hapo. Asante kwa second chance. Hakuna aliyewahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Hayo ndiyo maoni ambayo alikuwa ameyatoa ndugu yetu Mwijaku mara baada ya kuonekana kwamba mwaka 2021 aliweza kupata ajali mbaya ambayo ilimpelekea kuweza kupata majeraha ambayo mtazamaji, hapa ambapo unakuwa unatazama hii picha utaona namna ambavyo alikuwa amelazwa kwa kupitia ajali hiyo ambayo alikuwa ameipata kule Dodoma. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.